Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tunaisoma Kiarabu peke yake, na ni wachache miongoni tuliokuwa hapa wanajua inasema nini. Lakini miongoni mwa nguzo za maulidi, kwa nani huyo? Mwambieni bwana. Mungu amjalia, sauti yake inatoka kushinda hizi spika. Lakini mtu akiwa nyumbani anaongea na ule mwenzio inakuwaje? Mungu amjalie. Miongoni mwa nguzo za maulidi wenyewe wanaita zina, mapambo. Sote hapa tumekuja tumepambika, tumetafuta makoti mazuri, vizibao. Muona alipotoka baba yetu Sheikh Hamisi bin Saad, kesho ile, na ndio tunavyotakiwa tuje maulidini tujifanye kujipamba. Hapa kwenye tulipokaa wala huwezi kujua ni pale tunapopita kila siku. Hii inaitwa Maandazi Road. Ukipita mchana siku kwamba sole inachafuka hivi, lakini angalia palipopambika leo, huwezi kujua. Miongoni mwa mapambo ya maulidi zile sauti nzuri tunazosikia. Umesikia kasida hapa Nagma Hayati kachanganywa changanywa, wakati nakuja nimewasikia Anuari wamekamata aje ni mwanzo mwisho. Kasida iliyomalizika sasa hivi sita, si ndio hivyo? Lazima tupambe ile kusoma tu kasida kwa sauti isiyojulikana na iharibu maulidi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wote waliosoma kasida leo, wallahi hakuna mshindi. Mambo mazuri, na hivi ndio inavyotakiwa. Mwenyewe huyo tulimkusanyikia anasema idha kunta fi amri fa kun fi, ukiwa katika jambo basi kuwa katika jambo lile serious. Inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mungu anapenda mmoja wenu akifanya jambo alifanye vizuri kwa ustadi wa hali ya juu. Wenyewe tunaotakiwa na tufanye mambo yetu, chochote ukifanya wewe fanya. Tumsali Mtume Muhammad. Kwa hiyo watu wa madrasa wameipamba hii nguzo ya zina, wameipamba vizuri sana, na waliosoma milango Sheikh Adam amemaliza pale kusoma mlango sasa hivi na bayati mukhtalifa na vionjo vionjo ndani Rasia na kuendelea. Nimekusikia kwa fujo kubwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Lakini miongoni mwa nguzo za maulidi wanasema hadaful maulid, hadaful lengo la maulidi. Hayo yote ni mapitio, mnakwenda kwenye lengo. Lengo ni haya mawaidha, ndio lengo la maulidi. Humo mote tunapitia tu, kama vile unakwenda Morogoro unajikuta uko Manzese, Ubungo, Kimara, Mbezi, Kiluvya, Kibaha, Mlandizi, Chalinze, Morogoro. Sasa yale yote yaliyofanyika hapa, hata ule ubaba wenyewe ni mapitio pitio tu na hii kutunzana, lakini tunakwenda kwenye nini? Kwenye mawaidha. Maal asafi shadid, Allahumma salli ala Muhammad. Maal asafi shadid, nguzo hizi sasa hazijulikani sana, inaonekana mawaidha ni kionjo tu, lakini maulidi ni zile kaswida. La, mawaidha sio kionjo, mawaidha ndio lengo la mkusanyiko wa maulidi. Kisha nguzo ya nne na ya mwisho wanaita faidatul maulidi. Faidatul, yani faida ya maulidi. Tushakwenda kwenye yote mpaka tumeingia katika malengo, sasa tunapata faida ya maulidi. Faida ya maulidi nini? Ni ile dua, Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya, nateremka mpaka mwisho.
Ile wenyewe wanaita ndio faidatul maulid, yani faida, conclusion ya yote ni ile dua kubwa. Nini maana yake? Tukiinuka pale kwa dua ile ya Said Jaafar na ipitieni, hakuna maeneo ya mwanadamu anayohitaji ambayo kuyagusa mle. Ni dua ya ajabu sana, kagusa kila kitu, kila nukta ambayo ukikaa ukawaza kwamba mimi na tatizo hili, yule bwana ameigusa. Japokuwa sasa hivi watu wanasema muongo, haiwezekani. Yule alikuwa mwanachuoni mkubwa, rudini basi kwanza katika historia yake, na amezikwa Baqiul Gharqad. Tukisema Baqi unajulikana, Sheikh Hussein, sio hivyo? Sayyidina Jaafar al-Barzanji amezikwa Baqiul Gharqad Madina, pale pale kiwanja walichozikwa maswahaba. Mimi na wewe baba zetu wanazikwa Migombani, au wanazikwa mjini, mara barabara inapita wanafukuliwa, kichwa kinazikwa Manzese, mguu unakuja Msasani. Yule Baqiul Gharqad. Au akina Ustadh Rashid wakiwa wakikaa bungeni wanapitishaga miswada ya kimaendeleo, basi ghafla pitisha soko pale hivi kuna kule Kunduchi kwako kuna habari ya makaburi yaondoke, na watu wa Kunduchi wako hapo, si mmepitisha yaondoke, tunakuja nini? Mali asili, wanataka kulipa ng'ombe pale, mbuzi pale, binadamu fani. Baqiul Gharqad itokea hivi. Sitaki kusema haya, sitaki kusema haya, nataka kusema maneno yaliyosemwa kule yanatosha sana, kwa sababu yametuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nayakumbuka yote aliyosema. Nimegundua kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno haya aliyosema huku, alipoanza tu kutangaza dawa yake alipata wapinzani. Ushajiuliza, alipata wapinzani, kitu kilichompelekea miaka mitatu walifanya kazi ya dawa siri na watu wachache, na markazi ilikuwa Darul Arqam ibn Arqam, kijichumba tu wanakaa ndani watu wamezidi mle ndani, watu wanne, watano, sita, lakini walikuwa wanakaa mpaka 40 wanazungumza mambo ya Mungu nje ya kutokea. Nimegundua kwa nini mmoja katika wanachuoni wa mambo ya lugha anasema, waman yasdaa bihaqqin fahuwa fardun fi zamani, waman yasdaa bihaqqin fahuwa fardun fi zamani, mwenye kuwasimamishia watu haki ni mtu mwenye kutengwa katika zama zozote. Ukitaka huku Msasani ukatalike, simama na mambo ya haki yatoke katika kinywa chako, utawaudhi watu, watimua. Na sometimes watakutafutia miundo muhimu wa kuue kabisa. Ukiona unajitokeza na maneno fulani unapigiwa makofi, inawezekana sehemu kubwa sana hiyo sio haki. Kawaida ya haki inaumaga, kwa sababu haki inakung'oa pahala inakupeleka pahala kwingine, na mwanadamu siku zote ana mazoea ya pale alipo. Sheikh Yakubu huyu tangu mimi mdogo nilikuwa nakuja kusoma Msasani miaka ya 70 katikati mpaka 80 nikaondoka. Yuko huku huku huyu. Siku kumwambia bwana kuondoka sasa, hamia Magomeni, umemtia tabu kubwa. Nasikia. Kwa sababu huko amesha establish huku kuishi. Kawaida mwanadamu anazoea. Ndio ile imesema katika Qur'an. Mungu ametumia neno al-amani, laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitabi. Ukiingia katika Qur'an ipo Sheikh Singa hiyo, mazoea. Kuna bwana mmoja alikuwa anaota ndoto za ajabu ajabu. Siku moja akamfuata Sheikh, akamwambia, Sheikh, leo bwana nimeota mimi napanda mbinguni bila ngazi. Akamwambia, innaka rajulun fika amani, wewe mtu wa kutamani tamani na kuzoea zoea. Wewe ndege mwenyewe hawezi kupanda bila mbawa kweli. Wewe nani upande bila ngazi?
Sasa narudi kule, nikaelewa kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzuia hapo na kaa chini. Sasa kwa nini sallallahu alaihi wasallam hakutakiwa alipotoka? Anatajwa, sisi tunaona, mbona nimeanzisha neno. Mmoja katika wanachuoni anasema kamulat mahasinuhu walau ahada sana lilbadri inda tamamihi lam yusaf, yani mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikamilika. Sawa, yale mazuri yake yaliyokamilika ingekuwa yanapewa mwezi wakati ule umetimia, basi mwezi kama ule hauwezi tena ukapatwa. Nafika wakati mwezi unapatwa au mwezi umeshikwa, yale mazuri ya Mtume yangepachikwa kwenye mwezi, tusingesikia historia kwamba leo mwezi ukaje. Tumsalie Mtume Muhammad jinsi alivyokamilika. Akasema wala tafannuni wasifihi birasuli, pamoja na kutofautiana fani mbalimbali za wenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsifu, yafna zamani, ulimwengu utakwisha na zama zake, wafihi lam yusaf, na kwa Mtume hapajasifiwa. Sasa mtu mwenye sifa kama hiyo akitoka mbele za watu, mbona anatimuliwa? Jiulize hapo. Mwingine akasema innama mathalu sifatika linnasi kama mathala nujuma almau. Hapo kuna takdimu na taakhiri hapo, kuna shehe wanajua mambo yako ya tusomeni Innama mathalu sifatika linnasi kama mathala nujuma almau. Mshasikia mtu mmoja kama mathala nujumu alma. Alikuwa Sheikh Posho. Ndio basi. Tuje. Tumeelewana? Sifa za Mtume wanasema wale msifia wote sallallahu alaihi wasallam walijaribu tu, yani hawakufikia, kama vile maji yanavyoisifu mbingu yenye nyota. Yani ukichukua chombo hivi ukakijaza maji usiku kama hivi ukakiweka hapo, zile nyota zote unaziona ziko kwenye ndio nyota zenyewe zile. Sasa mfano ule wa maji kutuongopea kwamba mbingu imeingia mle, ndio kama anavyotuongopea wenye kusifu kumsifu Mtume. Bwana mkubwa katika uli kaduna, au sio? Sawa sawa. Kaifataka hii hapa hamzia ipo hiyo. Bwana mmoja alitamani kutaka kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kalamu na karatasi. Basi kila anachotaka kuandika anakuta kuna mtu mwenzewe akiandika vizuri, tena kwa fasaha dhahir, hakuna tanafu kalimati wala tanafu huruf, hakuna hivyo hivyo, fasaha imetulia. Akitaka kutaja mfano nywele za Mtume, anakuta mtu kasema laka sha'run mudaadun bisawadi, nywele zile. Ngoja nieleze jicho la Mtume, anakuta mtu kasema laka ainun mukahalun la bikuhli, kwamba wewe Mtume una jicho linawanja, lakini sio kwa wanja wa kijiti unauza barabarani. Wajabinun yazulu minhu dhalam, na una uso jabin, una uso, paji la uso, yazulu minhu dhalam, kiza chenyewe automatically ukitokea wewe kinaondoka, hakuwa na haja ya tochi. Ndivyo alivyokuwa hadithi sahihi. Hapa zima taa zote, akija Mtume hapa panawaka, sio mimi na wewe tukiingia ndo taa zinazimika. Tumsome Mtume. Alikuwa na sifa nyingi nzuri. Sasa wanajiuliza, mbona sifa hizi zote alipotoka uwanjani? Asante sana, umependeza. Mbona alikuwa akitoka uwanjani na dawa yake watu wanamtimua? Jiulize kwa nini? Jawabu ni waman yas'a bihaqi fahuwa fardun fi zaman. Alitoka na haki, alitoka.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.